Ambalo Mungu ametupa kusema nasi siku ya leo. Somo ambalo tutakwenda kuangalia siku ya leo ni somo moja linalosema mambo matatu yatakayokusaidia. Mambo matatu yatakayokusaidia kufikia tarajio la moyo wako. Amen. Mambo matatu yatakayokusaidia uweze kufikia matarajio au tarajio la moyo wako. Amen. Wakati nikiandaa somo hili ili nije kusema na wewe siku ya leo, nimsihi sana Mungu anipe neema ya kufundisha walau hata kwa dakika 20, alafu huko niendelee atakapo niongoza yeye. Haleluya. Tunaposema neno tarajio la moyo wako, maana yake ni nini? Kwa wewe ambaye unaandika, somo linasema mambo matatu yatakayokusaidia uweze kufikia matarajio ya moyo wako. Amen. Tunapozungumzia habari ya neno tarajio la moyo wako, maana yake nini? Tarajio la moyo ni kile kitu ambacho mtu anatamani kitokee kwenye maisha yake, anatamani akiweze kukifikia. Ni kile kitu ambacho mtu bado hajakifikia, lakini ndani ya moyo wake anatarajia kukifikia na anatamani kukifikia. Na akiisha kukifikia kitu hicho, moyo wake unakuwa na furaha na shauku kubwa, kwa sababu kakifikia hicho kitu. Na ninaamini ya kwamba kila mmoja uliokuja katika ibada ya siku ya leo, liko ndani ya moyo wako liko tarajio ambao unatamani kulifikia. Hata bibi yangu ambaye miaka mingi imeisha, analo tarajio ambayo anatamani kulifikia, anataka aende mbinguni. Amen. Najua kila Mkristo anayeokoka tarajio la kwanza ni kwenda mbinguni. Si tuko pamoja? Baada ya tarajio la kuokoka ili uende mbinguni, tarajio la pili ni kuona unafanikiwa hapa duniani kiroho na kimwili pia. Kwa mfanyabiashara, tarajio la moyo wake ni kwamba biashara yake yenye mtaji wa 10,000 iweze kukua, mtaji ufike shilingi 50,000, 100,000 na kuendelea. Mfanyakazi mwenye mshahara wa 100,000 atamani kukaa hapo, tarajio lake ni kuona mshahara wake unapanda, anainuliwa viwango zaidi. Kwa mama aliyeingia kwenye ndoa, tarajio lake ni kuwa na ndoa yenye amani, aweze kuwa na watoto. Ikitokea yuko kwenye ndoa zimepita miaka 4 hajapata mtoto, furaha ya yule mama inaondoka. Nini? Lile tarajio alilokuwa nalo ndani ya moyo wake halikufikiwa. Ndio maana utamkuta mtu kanisani anaomba, mwingine anatoa na machozi analia. Shida ni nini? Kile alichokitamani kukifikia bado hajakifikia. Lile tarajio ambalo alilolitamani hawezi kulikaribia, hajalikaribia. Anapolikaribia, hata mfumo wa maisha yake, hata mfumo wa kuomba kwake kunabadilika. Anaanza kuomba maombi ya shukurani. Ninachozungumzia ni jambo gani? Ninazungumzia kile kitu ambacho unatamani kukifikia katika mwaka huu na miaka mingine. Kuna watu mmekuja hapa katika mwaka huu unatamani kujenga, utoke kwenye nyumba za kupanga uweze kujenga. Hilo ni tarajio la moyo wako. Kuna mabinti hapo wanatamani kuingia kwenye ndoa, hilo ni tarajio la moyo wako. Sasa kuwa na tarajio ndani ya moyo haitoshi, yatosha kulifikia lile tarajio ambalo lilokuwa nalo. Ndio maana siku ya leo nakuletea mambo matatu haya, ambayo mambo matatu haya ukiyafanya na ukitembea nayo kwa sawasawa, unalifikia tarajio la moyo wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Jambo la kwanza litakalo kusaidia uweze kufikia matarajio ya moyo wako. Kabla sijakwambia jambo hilo, hebu fungua kitabu cha Marko sura ile ya 5. Kabla sijakutajia jambo hilo la kwanza, kitabu cha Marko sura ile ya 5. Mtumishi wa Mungu Alois atanisomea hapo. Marko sura ile ya 5 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Kisha utaruka utasoma mstari wa 35 Hadi mstari wa 42. Marko sura ile ya 5 mstari wa 22 hadi mstari ule wa 24. Kisha utaruka utasoma mstari wa 35 hadi mstari wa 42. Neno la Mungu linasemaje? Marko hii.
Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi,
Biblia inasema Yesu alipokuwa katika huduma, akaja mtu mmoja anaitwa mkuu wa sinagogi.
jina lake Yairo.
Biblia inamtaja jina yake, anaitwa Yairo.
Hata alipomuona akaanguka miguuni pake,
Ndiyo.
akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga.
Mstari wa 35 hadi 42.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi
Yes. Biblia inasema walipokuwa akiongea Yesu na baadhi na watu waliokuwepo, akaja mtu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi, wakamwambiaje?
wakisema, binti yako amekwisha kufa,
Yule binti yako ambayo ulitaka Yesu akamwombea amekwisha kufa.
kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
Ndiyo.
Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana ndugu yake Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu.
Ndiyo.
Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
Yes.
Mara wakashangaa mshangao mkuu.
Amen. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaeleza habari za Yesu alipokuwa katika huduma. Biblia inaniambia Yesu alipokuwa akihubiri Injili, akaja mtu mmoja jina lake anaitwa Yairo, akafika akamwangukia, akamwambia, binti yangu ambaye ninampenda yuko na hali mbaya, anaumwa. Nimesikia habari zako Yesu ya kwamba ukimwombea mtu anapona. Twende nyumbani kwangu ukamwombee binti yangu na mimi binti yangu apate kupona. Biblia inaniambia wakaanza safari. Walipokuwa njiani, Yesu anakutana na kisa cha yule mama aliyetokwa na damu miaka 12. Na yule mama aliyetokwa damu miaka 12 anapokea uponyaji. Alipokuwa Yesu akimwambia yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 ya kwamba mama, nenda zako, imani yako imekuponya. Ghafla wakaja watu kutoka kwa Yairo yule mkuu wa sinagogi, wanamwambia hivi, yule binti yako aliyekuwa anaumwa, yule binti yako ambaye alikuwa amelala kitandani anaumwa, ambaye ulienda kwa Yesu kumwambia aje kumwombea, huyo binti yako amekwisha kufa. Kumbuka, tarajio la moyo la huyu Yairo ilikuwa ni Yesu aende kumwombea mtoto wake na mtoto wake apone. Tuko pamoja? Wapo katika safari njiani, mkuu wa sinagogi ndani yake kumejaa imani. Yairo kabeba imani kubwa ya kwamba Yesu akifika nyumbani kwangu, akimwombea tu yule mtoto wangu ambaye akiwa ni mgonjwa, akishamwombea tu mtoto wangu atapona na ataweza kuishi. Ghafla analetewa habari ya kwamba yule mtoto ambaye uliyetaka akaombewe na Yesu awe mzima amekwisha kufa.
Bila shaka Yairo alipoteza kabisa tumaini, lile tarajio la moyo wake likaondoka. Lakini angalia Yesu anapomwambia mkuu wa sinagogi katika mstari wa 37, anamwambia Yesu aliposikia neno lile likinenwa, anamwambia usiogope, amini tu, mtoto wako atakuwa mzima. Nachotaka nizungumze na wewe ni jambo gani? Jambo la kwanza litakalo kusaidia uweze kufikia matarajio ya moyo wako, usiogope habari mbaya unazoletewa kuhusiana na kile ambacho unakitamani kuenda kukipokea. Amen. Jambo la kwanza litakalo kusaidia uweze kufikia matarajio ya moyo wako, usiogope habari mbaya zinazoletwa kwako zinazohusiana na matarajio ya moyo wako ambayo unatamani kuyafikia. Amen. Wakati mkuu wa sinagogi amebeba imani ndani yake ya kwamba Yesu akifika kwa mtoto wangu atakuwa mzima, analetewa habari ya kwamba mtoto wako ameisha kufa, kwa nini uendelee kuzidi kumsumbua mwalimu? Akaenda kumwombea yule mtoto ambaye alikuwa ni mgonjwa ameisha kufa, kwa hiyo mwache Yesu aendelee na shughuli zingine. Lakini Biblia inaniambia katika mstari wa 37, mstari ule wa 35 na 36, Yesu aliposikia neno likinenwa, mstari wa 36 anamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, wewe amini tu, binti yako atakwenda kuwa mzima. Anamwambia usiogope, amini tu. Maana yake ni nini? Anamwambia Yairo ya kwamba yale maneno ulioletewa ya kwamba binti ameisha kufa, usiendelee kufuatana na mimi, ondoa hayo maneno ya habari mbaya, weka ndani yako ile imani ambayo uliyokuwa nayo wakati unaniitia mimi niende nikamwombee binti yako. Nachotaka nizungumze nini na wewe mtu wa Mungu? Kuna jambo ambalo natamani kulifikia, aidha kwenye uchumi wako, aidha kwenye kazi ya mikono yako, aidha kwenye huduma au kwenye ndoa yako. Ghafla unaweza ukashangaa unaletewa habari mbaya ya kwamba ule ugonjwa ambao ulitamani kwenda hospitali ukatibiwa upone, tiba yake hakuna. Unaambiwa ile biashara ambayo uliopanga kwenda kuifungua, mahali pale ulipotaka kufungua, ameenda mtu mwingine amefungua. Unaambiwa yule mume wako ambaye uliingia kwenye ndoa ili uwe na amani, unaambiwa ya kwamba mume wako ameshapata mwanamke mwingine wa nje. Ghafla ile kiu ya kuomba inaisha kabisa. Amen. Hujawahi kuona mtu anaanza biashara kwa moto, anaanza kazi kwa nguvu sana, baada ya muda analetewa maneno magumu kuhusiana na kile ambacho anakusudia kwenda kukifanya. Ghafla hata ule moyo wa kuanzisha biashara na kuendelea unaondoka. Kuna watu walianza huduma vizuri, alianza huduma kwa moto, akaambiwa pale kanisani Efeso unafanya huduma sawa, lakini walikuwepo waliofanya huduma wakaondoka. Na ukisikia maneno unasema ila ni kweli, kama aliondoka fulani na mimi kwangu itakuwaje? Ngoja nikwambie, namba na upako unaotembea nao wewe ni tofauti na yule aliyeondoka katika jina la Yesu. Amen. Mungu unayetembea naye wewe ni tofauti na Mungu ambaye anayetembea naye jirani yako ambaye alifungua biashara na biashara ikaharibika. Tuko pamoja? Mungu uliyembeba ndani yako ni tofauti na Mungu wengine ambao yule mtu ambaye alifanya hicho hicho ambacho unachokifanya akafeli. Ogopa sana habari mbaya na ogopa sana vita ya maneno. Angalia Yairo yuko na Yesu, wanaelekea kwenda kufanya huduma. Katikati ya safari yao wanakuja hao watu wanamwambia hivi, usiendelee kumsumbua mwalimu, mtoto wako amekufa, wewe endelea na mambo mengine. Pengine na wewe ulipotamani kwenda kufanya hiyo huduma, ulipotamani kuja kanisani ili uweze kuombewa, ukakutana na watu wakakwambia ya kwamba walikuja wengi hapa kuombewa, wameombewa lakini bado hawajapona. Umeomba ukaona ya kwamba tatizo lilonalo ufunge na kuomba. Ulipoanza maombi kufunga na kuomba, ghafla unaletewa habari lile tatizo uliokuwa unaliombea ndio limezidi. Amen. Hujawahi kuona umeanza maombi kuiombea ndoa yako ili ndoa iweze kuwa na amani.
Uko unaombea ndoa yako iweze kuwa na amani, ghafla mume wako ndoa anabadilika kabisa. Unaona ufunge na kuomba kwa ajili ya huyo mchumba ili muweze kuingia kwenye ndoa, ndio kwanza anafuta na namba yako. Hujawahi kuona umejipanga kufungua biashara, umeanza kabisa na umetafuta frame kabisa ya biashara, ukasema hapa nitaweka biashara. Ghafla familia na watoto wanaanza kuugua, mtaji wote unakwisha. Ngoja nikwambie, kati ya mahali ambapo shetani anakamata na kuharibu malengo ya watu wengi, kwenye eneo la habari mbaya, kuletewa habari mbaya za kukukatisha tamaa. Sikiliza, ukijiwekea lengo ndani ya moyo wako na ukaweka tarajio la moyo wako ndani yako, ukasema ya kwamba ninatamani kufanya kitu fulani katika mwaka huu, hata wakuletea habari ya kwamba kile unachokifanya hakiwezekani, waambie ninayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Hata kama wakikwambia kwamba kuna wengine walifanya jambo hilo hilo wakafeli, wakakuletea na historia ya huo ugonjwa uliokuwa nao, wakasema kwenye ukoo wetu kuna mtu aliumwa ugonjwa kama uliokuwa nao akafa kwa ugonjwa huo, waambie alikufa yeye, lakini mimi nitasimama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inaniambia ya kwamba mkuu wa sinagogi akaambiwa na Yesu, usiogope mkuu wa sinagogi, amini tu. Kwa sababu gani? Unayetembea naye Yesu ana uwezo wa kugeuza habari mbaya ikawa habari njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anamwambia wewe usiogope, japokuwa amekwambia mtoto amekufa, lakini mimi unayetembea naye nina upako wa kufufua vilivyokufa. Nami katika mchana wa leo nataka nikwambie kwamba usiogope, hata kama ulianzisha kitu kikafa, unayetembea naye amefufuka, sasa yu hai. Na Jumapili ijayo tutakwenda kuazimisha siku ya kufufuka kwake. Uwe na uhakika ya kwamba hata kama ulianzisha mara moja kikafa, usikate tamaa, amua kujaribu tena, fanya tena na tena na tena. Kuanguka mara moja sio mwisho wa safari. Amen. Ukiona mtu kafanikiwa, ujue ya kwanza tu hivyo akakurupuka akafanikiwa. My friend, huwa na uhakika kuna mahali aliteleza akaanguka, lakini akainuka tena. Amen. Acha kuacha kile unachokifanya kwa sababu tu umeletewa habari mbaya ya kwamba hicho unachokwenda kukifanya, kuna wapo watu ambao waliongeza spidi kukifanya wakafeli. Waambie hivi, ninayetembea naye ni mtu wa kufaulu, ni mtu wa kushinda, na ninaamini na mimi nitashinda, hata kama ili tatizo nilonalo lina historia kubwa. Tatizo linalowatesa Wakristo wengi, wana tabia kujifananisha na watu wengine. Amen. Sikiliza, siku zote ili uweze kufanikiwa, acha kujifananisha na watu walioshindwa, kwa sababu ukitafuta watu walioshindwa walishindwa vipi, hautoweza kusonga mbele na kufika mbali, kwa sababu walioshindwa wana maneno mengi na wana vitu vingi vya kukatisha tamaa. Haleluya. Wakati nikiandaa maratiba ya makongamano ya mwaka huu huko mbele, miezi zinazokuja, nikawa nikimsihi Mungu, naambia nahitaji Mungu, nahitaji kuwa na makongamano huko mbele katika kanisa letu, naomba Mungu tutangulie. Nikajaribu kushare baadhi na watu ambao nilikuwa nikifanya nao huduma pia, nikawaambia kwa habari ya makongamano. Jibu walilolitolea wakasema ya kwamba mwaka huu ni mwaka mgumu sana. Unajua mchungaji, huu mwaka ni mgumu sana. Ulivyoanza tu nimeuona ni mwaka ambao shetani kaukamatilia kuanzia Januari. Kwa hiyo nachokushauri pastor, achana na issue ya makongamano kabisa. Nikamuuliza swali moja, nikamwambia unayetembea naye ni yule aliyekufa akazikwa tena, au ni yule aliyekufa akafufuka na sasa yu hai? Akasema ninayetembea naye alikufa akafufuka, yu hai. Na nikamwambia kwa habari ya makongamano, tunamhubiri aliyekufa au aliye hai? Akajibu tunamhubiri aliye hai. Kama tunamhubiri aliye hai, kwa nini tukate tamaa na tuahirishe kukifanya kile tunachokifanya? Tutakifanya kwa sababu tunayetembea naye ana nguvu kuliko huyo shetani ambaye unasema ana uwezo juu ya vitu vyote. Amen. Sijui unanielewa ninachokisema. Ninakwambia kwa habari ya kupinga habari mbaya, Kwa sababu Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijiona wewe wa kushindwa, uwe na uhakika hautapata nafasi ya kusonga na kuinuka tena. Kataa habari mbaya zinazoletwa kwako. Yesu anamwambia mkuu wa sinagogi, wewe usiogope tu, amini, utauona mkono wa Mungu ukitembea pamoja na yeye. Wakati Yesu anatamka hicho, alikuwa anamaanisha, anajua ya kwamba kuna kitu kikubwa kinakwenda kutendeka huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende jambo la pili, kulingana na muda wangu. Jambo la pili, kumbuka somo tunaloangalia ni mambo matatu yatakayokusaidia uweze kufikia matarajio ya moyo wako. Jambo la pili, chagua watu sahihi wa kuambatana nao. Chagua watu sahihi wa kuambatana nao. Ukisoma ule mstari wa 37, Biblia inaniambia ya kwamba wala hakuruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Amen. Yesu alikuwa si mpumbavu kufanya hichi kitu. Biblia inaniambia Yesu baada ya kuletewa hilo hitaji, akaona habari mbaya imeletwa, akawachagua watu baadhi ambao wataambatana nao. Biblia inasema Yesu hakuacha wafuatane na watu wengine, bali akawachagua watu watatu. Akamchagua Petro kwa sababu alijua Petro ni mtu mwenye imani kubwa na ni mtu ambaye anatia moyo kwenye mazingira magumu. Amen. Akajua ni Petro, kuna mahali kitu kinawezekana kikao kinaonekana hakiwezekani, lakini ni Petro linakurupuka linasema hiki kinawezekana. Wakati walipokuwa mlimani, imetokezewa na Elia na Musa, wamejitokezea pale, wanamtia moyo. Petro linamwambia Yesu, turuhusu tujenge vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kingine cha Elia na kingine cha Musa. Wakati ni Petro linasema maneno hayo, lilikuwa alijui hata shoka ya kukatia miti anatoa wapi, lakini namwambia tujenge vibanda vitatu. Ndio maana Yesu akalibeba, akajua hili lina imani kubwa, akambeba Petro, akambeba Yohana, akambeba na Yakobo. Alijua hawa nikipanda nao mlimani kuomba, waka wanaomba pamoja na mimi. Ndio maana Yesu akachagua hao watu watatu. Alijua akienda na wote 12, kuna mengine makinyonyo upako, kuna mengine yamebeba roho ya kukatisha tamaa. Wakati unasema tusonge mbele, wanakuambia huko mbele hapawezekani, kwa sababu kuna mtu alifanyaga hivyo hivyo akashindwa. Amen. Wengi wanafeli kwa sababu ya watu wanaoambatana nao. Anaambatana na mtu mwenye roho ya kushindwa, unaambatana na roho ya kukatisha tamaa. Uwe na uhakika ukitembea na mwizi, na wewe lazima utakuwa mwizi. Chagua watu sahihi ambao unajua hawa nikitembea nao, nikiwaambia hili linawezekana, wanakuambia hakika mtumishi, hili linawezekana. Tuendelee kumwomba Mungu wa mbinguni. Acha kutembea na wale watu ambao ukiwaambia tuingie kuomba, wanakuambia mimi nimekata tamaa kwenye jambo la kuomba. Sasa akisha kwambia amekata tamaa kwenye jambo la kuomba, huyo ni maiti ambaye anasubiri kufa. Tafuta watu ambao ukiwaambia mwaka huu natamani nijenge, nihamie kwenye nyumba yangu, wanakuambia kweli hilo linawezekana, kwa sababu tunayaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu. Tembea na shujaa na wewe utakuwa shujaa. Jifunze kujitenga na kina Rutu ambao wanakusababishia hasara kwenye maisha yako. Amen. Hata kama huyo rafiki yako mliokoka naye pamoja Efeso, piga chini, kwa sababu atakukwamisha mambo yako. Kama kuna wengine ambao ukitembea nao badala ya kusonga mbele wanakurudisha nyuma. Sasa umejipanga kujenga, halafu na rafiki anayekupigaga vichomi anakukopa alafu akulipi. Alafu unasema Yesu amesema twende nao tu, magugu na ngano yaende pamoja. Hapana, magugu yataichafua ngano. Mwaka huu tunataka tung'oe magugu alafu tutembee na ngano ili tuweze kufanikiwa. Amen. Unajua kuna marafiki wengine vichomi, Yesu akawajua, akajua hii timu yote 12 nikienda nayo huko mbele itanitia hasara. Akachagua watu watatu, akapiga wote 9 pembeni, akawaweka pembeni, alafu akamwambia Petro twende, alafu Yohana twende, na Yakobo twende, tukaifanye kazi, kwa sababu nimeisha sikia kuna habari mbaya imeletwa hapa. Ninajua nikienda na kina Mathayo watafika sehemu watakuta Msiba, watakata tamaa, wataanza na wenyewe kulia. Hujawahi kukutana na rafiki ambaye unamletea tatizo lako unalia, unasema naomba unisaidie, nimekata tamaa, na yeye anaanza kulia pamoja na wewe. Piga chini huyo mtu, kwa sababu ni nani atambembeleza mwenzie? Tafuta ni jamaa ambalo ukifika unalia, linakwambia nyamaza kimya, kulialia ni utoto. Songa mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tafuta lile ni jamaa ambalo ukitoka nje ya mstari linakupa makavu yako, linakwambia kwamba hapa unachokifanya ni kibaya, geuka, fanya hivi. Tafuta ni jamaa linalokuambia ukweli, acha kutembea na machawa. Unajua kazi ya chawa ni kumsifia bosi wake tu hata akikosea. Anamwambia bosi, unajua ukifa hauozi. Unajua unayofanya yote unapatia. Hata ukikosea anakuambia bosi, wewe ukifa uozi kabisa, uko vizuri. Kumbe unaharibikiwa na wewe ni kichwa linavimba kama behewa lililo teleni, unajiona uko vizuri. Alafu mwisho wa siku ukianguka, unajua tabia ya machawa, ukishaishiwa tu pesa na kuhama. Alafu unaanza kusema unajua yule kijana ni pepo kabisa, aliambatana yani wakati na hela alikuwa rafiki yangu sana, sasa nimeishiwa kajitenga na mimi. Sikiliza, mjini rafiki pesa, maneno mpelekee shangazi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kumwona mwenye pesa anaitwa baba hata kama ni kijana mdogo? Tafuta mtu ambaye hakupi sifa za kijinga, anakupa sifa ambazo unastahili, na unapokosea na kurekebisha. Nenda kasome Biblia yako. Wakati Mariamu anatokewa na malaika, malaika anamwambia Mariamu, ulichokibeba tumboni mwako Mariamu ni kitu kitakatifu, unakwenda kuzaa ukombozi hapa duniani, unakwenda kumleta Yesu. Mariamu baada ya kusikia ile jambo la kwamba kuna muujiza, malaika tu anapoondoka, Mariamu anabeba vilago vyake, anaenda kwa Elizabeti. Anapofika kwa Elizabeti, kitoto kilichokuwa tumboni mwa Elizabeti, yani Yohana, kinaruka ndani yake, kuashiria ya kwamba muujiza ulioubeba Mariamu na muujiza nilioubeba mimi ni vitu viwili vinalandana. Kwa hiyo hata tukikaa pamoja kuomba, hili jambo linatendeka. Hebu uwe Mariamu wa Agano Jipya, tafuta Elizabeti wako, acha kutoa siri kwa kila mtu. Kuna wengine wanatafuta udhaifu wako wa kuangushe. Jifunze kutia na kuweka siri. Tafuta mtu mwenye vision sawa na wewe, tafuta mtu mwenye maono sawa na wewe, ambao unajua ukimshirikisha huyu atakupushi uweze kwenda mbele. Sasa wewe binti haujaolewa, unaomba upate mume mwema, alafu unatafuta binti mwenzio eti tunashare maombi. Unajua tuna grupu la mabinti tunashare maombi, alafu tunatumiana ushuhuda humo. Ushuhuda sio? Haleluya. Mpo kwenye maombi unaweka ushuhuda. Ninamshukuru Mungu jamani, wana grupu. Namshukuru Mungu. Mungu amejibu maombi yangu. Bado kidogo ninaenda kuitwa Mrs. sasa. Ndio kama hata kama mkichunguza siku hizi ninavaa mavazi kidogo yanaonitofautisha na nyinyi kwa sababu naitwa Mrs. Wanasema anaenda kuitwa Mrs. sio? Na wenyewe wanakuchokoza, haleluya, Bwana kajibu. Mrs. wa nani? Si yule kijana aliyekuja kanisani mpya mpya, yule yule ndo mimi. Akaisha nitamkia, akaniambia anapenda mtu muombaji sana. Na lenyewe likishapokea huo ushuhuda linabadilisha system, linaanza kuwa liombaji na lenyewe. Alafu wewe tangu mjuane na huyo mchumba wako haujawahi kumrushia vocha hata moja, linatuma vocha 5,000. Kufumba na kufumbua, unashangaa uchumba unatangazwa. Alafu unasema si yule yule rafiki yangu niliyemshirikisha ushuhuda, leo hii kanigeuzia kibao kambeba. Hey, kwa sababu ulikuwa hauna siri. Amen. Ushai kuona wapi mtu mwenye njaa anamuonesha mtu mwenye njaa mwenzie chakula kilipo? Kasome Biblia yako kwa habari ya wale wakoma. Biblia inaniambia wale wakoma walipofika kwenye kambi ya Washami, walipokuta Washami wametoroka wote wamekimbia, walichokifanya wakaingia kwenye hema ya kwanza, wakala wakanywa kwanza. Walipokula wakanywa, wakabeba mavazi na mali wakaenda kuficha. Alafu yale majamaa ndio yakaenda mjini kutoa taarifa.
Bwana, una habari Washami wameondoka, wameisha kula na kushiba kwanza. Amen. Subiria ndoa ifungwe ndio utoe ushuhuda. Kuna vinyonya upako wamo humo ndani. Haleluya. Wakati wao unaomba, wakati wao unapeleka maombi, wanakusikilizia anaomba nini huyu? Anasikilizia anasema nini huyu? Akisha kipokea tu, anashughulika nacho kwenye ajenda. Amen. Watu wengi mmefeli hapa kwa sababu ya watu unaoambatana nao. Wewe unafanya biashara, umefungua duka lako, unaenda tu kijijini kwenu, umeshapata sifa. Kule kwetu Kigoma kuna wa vijana ambao wanauza vizuri. Unaenda tu unamkurupua kijana wa watu hawajaokoka, unamleta dukani, unamweka. Haujui katoka kule na madhabahu gani na anatumikia miungu gani. Unamweka hapo. Ghafla sala inaanza kutokea. Unajiuliza imekuwaje? Unaingia kwenye maombi kujikunja, mambo yanazidi kuwa mabaya. Sikiliza, kabla hujamweka hapo, mwambie sharti la ofisi yako. Kila ofisi ina masharti yake. Amen. Mwambie kabla ya kuingia hapo kwenye ofisi yangu lazima ukae hapa kwanza nikupige maombi. Baada ya kukupiga maombi ndio uingie kwenye ofisi yangu. Haujui unakaribisha nini kwenye biashara yako. Kumbuka ya kwamba nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Lazima kimoja kichukue nafasi. Sasa wewe kuomba kwako hadi saa ya kula chakula, tena siku hiyo Mungu akakupendelea unakula kuku ndio unaomba. Lenzio kila siku linatambikia na linapigiwa simu nyumbani kwao ya kwamba kwenye hilo duka na wewe ili ufungue jingine, oh, fanya hivi na hivi, linafanya madude yake humo. Wewe unaomba mara moja kwa mwaka, lenyewe linafanya kila siku. Uwe na uhakika hasara lazima zitaongezeka. Nachotaka nini? Ufahamu wako ufunguke. Yule mtu unayeshirikiana naye katika kazi na katika huduma amebeba kitu gani na wewe umebeba kitu gani? Amen. Uwe na uhakika wewe ukiwa umebeba kitu cha kusonga mbele na unayetembea naye amebeba kitu cha kukatisha tamaa, uwe na uhakika kusonga mbele itakuwa ni ngumu. Jifunze kujitenga na kina Rutu. Biblia inaniambia Ibrahimu alipojitenga na Rutu tu, Mungu akaanza kumbariki Ibrahimu, akaanza kuinuliwa. Hapo hapo Ibrahimu alipojitenga tu na Rutu, Biblia inaniambia kwamba Mungu akaanza kuzungumza na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, wewe ni baba wa mataifa, wewe ni mtu ambaye nimekuita kwa ajili ya kazi yangu. Nami nataka nikwambie katika mchana wa leo, jitenge na kina Rutu ambaye umeona huyo rafiki yako tangu mmeshirikiana naye mwaka uliopita mpaka sasa hakuna cha maendeleo ambacho umekifanya. Kaa chini, angalia ya kwamba huyu ninayeambatana naye ni faida gani iliyotokea, ameplay part yake vipi, amenisaidia kitu gani? Tembea na marafiki wa faida. Karne tulio nayo sasa hivi si ya kupendwa na kila mtu. Kila siku nakwambia kwamba kinachopendwa na kila mtu ni pesa. Amen. Pesa inapendwa mpaka na kichaa. Leo kichaa barabarani akipita ukampa hela haitupi, anaifinga mfukoni, kwa sababu ndio inapendwa na kila mtu. Usitafute kupendwa na kila mtu, tafuta kupendwa na Mungu wa mbinguni, kwa sababu Mungu wa mbinguni akikupenda, hata hawa duniani wakikuchukia potelea mbali, utaendelea kusimama na kusonga mbele, kwa sababu wakikupenda wanadamu, mwisho wa siku ukikosea kidogo, upendo wote utafutika. Tafuta Mungu akupende. Akisha kupenda huyu Mesia, watakuwa wanakuchafua jina lako, afu wanashangaa unasafishika katika jina la Yesu. Wanakunenea mabaya, wanakuambia huyu hafai, lakini ukisimama mbele za watu kibali kinang'aa, kwa sababu umependwa na Mungu wa mbinguni. Watakuwa wanakuchafua jina lako, wanasema unajua Segeleti siku hizi hafai, kwanza ukimwangalia analinga, lakini ukisimama injili inaitika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watakuwa wanakuponda, wanasema tusubiri baada ya wiki ataanguka. Watashangaa mwezi unakatika, unaendelea kunawiri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukiwa biza kutafuta wanadamu wanazungumza nini, nataka nikwambia utasonga mbele. Chagua watu sahihi. Hata wakikwambia huyu analinga ashirikiane na sisi siku hizi, potelea mbali. Kwanza tumekutana hapa mjini, unijui hata nimezaliwa wapi. Alafu anaanza kusema unajua nikijitenga na huyu watanichukulia vibaya, wataniambia nalinga. Sasa usipolinga ukiwa hai ukalinga, umewekwa kwenye jeneza. Haleluya. Umepewa Tembea naye. Haleluya. Tafuta kama Yesu. Yesu akamchukua Petro, akamchukua Yohana, akamchukua na Yakobo, alafu akaenda kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikamalizie jambo la tatu. Muda wangu umekimbia kweli kweli. Jambo la tatu litakalo kusaidia uweze kufikia matarajio ya moyo wako. Usiruhusu mazingira magumu ya kutoe kwenye imani yako. Usiruhusu mazingira magumu ya kutoe kwenye imani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 38 na 39, Biblia inaniambia, mstari wa 38 Biblia inasema wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, wakaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. 40 inasema wakamcheka sana. Hebu ashumu umeenda kuomba kazi mahali, vyeti vyako vina CV kabisa. Unajua hivi vyeti nilivyo navyo kwenye hii ofisi na elimu nilionayo ninakwenda kutoboa. Alafu unafika kwenye ile ofisi unawakuta wenye vyeti kama vya kwako wako 15. Hebu ashumu mama, umetoka na biashara yako, unaenda sokoni kuuza biashara yako, ile tu unatoka mlangoni na biashara yako ya mboga mboga, unakutana na wamama wapo 12 na beseni la mboga mboga, wanakutangulia kule unapoenda. Ukiingia kona hii unakuta na wengine wapo. Ni rahisi sana kukata tamaa. Sikiliza, mazingira yoyote magumu utakayokutana nayo yasikutoe kwenye imani yako ambayo umeibeba ndani yako. Yesu anafika kwa mkuu wa sinagogi, amemwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, mtoto wako anakwenda kuwa mzima. Wanapofika pale penye muujiza wenyewe, wanakuta msiba umeshawekwa. Bila shaka na mwili wa marehemu ulikuwa umeshaoshwa, umewekwa tayari kwenda kuzika. Ilikuwa ni rahisi kwa Yesu kukata tamaa, kwa sababu yule niliyeenda kumwombea ameisha kufa. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba Yesu akawaambia, acheni kulia, acheni kuomboleza, huyu mtoto hajafa, bado yuko hai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Alafu anawaambia wale watu, tokeni nje. Anapowatoa wale watu nje, anaingia ndani, anamwambia binti, inuka. Ghafla yule mtoto anakuwa mzima, yule binti anakwenda kufufuka. Alafu Yesu anasema, mchukueni, mpeni chakula. Maana yangu ni nini? Kuna mahali unaweza kuwa unaomba Mungu akuponye afya uliyokuwa nayo, ghafla magonjwa ndio yanaongezeka. Kuna mahali binti unaomba uolewe, miaka inapita, mashavu yanashuka, hakuna hata wa kukusemesha. Kuna mahali unatamani kufungua biashara, madeni ndio yanaongezeka. Kuna mahali umeandaa pesa yako ya mtaji ili uweze kufanya biashara, ghafla watoto wanaumwa wote. Acha kuangalia mazingira magumu unayopitia, weka imani yako kwa Mungu ya kwamba Mungu niliyemwamini ya kwamba atatenda, naamini atatenda tu, hata kama napitia mazingira magumu, hata kama wakati nilionao ni mgumu, nitasimama na imani yangu, maana ninajua Bwana anayeambatana na mimi ni mkubwa kuliko falme za ulimwengu. Ngoja niseme na wewe mwana Mungu unayenisikiliza siku ya leo hapa, kuna mahali unapita, kuna mazingira magumu kwenye kile kitu ulichotarajia kukipokea, miaka inaenda, siku zinakwenda, unasikia wengine wanashuhudia, wanasema hakika Bwana katutendea, lakini kwako Mungu kanyamaza. Usikate tamaa, endelea kung'ang'ania imani yako. Mahali penye mazingira magumu ndipo Yesu yuko hapo, na njia yako ya kutobokezea iko hapo. Amen. Wewe endelea kung'ang'ana, endelea kusimama. Biblia inaniambia kwamba Yesu anakuta msiba, anakuta ghasia, lakini anawanyamazisha, anawaambia sikilizeni, huyu mtoto hakufa bali amelala tu. Oh, wengine wanamcheka, lakini Yesu kasimamia imani yake tu ya kwamba huyu mtoto anakwenda kuwa mzima. Ngoja nikwambie, pengine unapokuja kanisani hapa kuna watu wanakucheka, wanasema anapoteza muda kwenda kwenye maombi. Sikiliza, endelea tu kuja kwenye maombi. Kuna watu ukija hapa Kanisani wanakuambia kuokoka ni ujinga. Endelea kuhudhuria kanisani, usiache. Ipo siku wanaokusalau watamjua Mungu naye mtumikie ni Mungu aina gani. Ipo siku wanaokubeza watakujua Mungu uliye naye ni Mungu wa tofauti, kwa sababu hawajaanza kwako. Hata kwa Yusufu walimbeza, hata kwa Daudi walimbeza, lakini time ilipofika Daudi akawa mfalme. Muda ulipofika Yusufu akawa waziri mkuu. Endelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana, endelea kujitunza, endelea kusimama na Mungu. Ipo muda ukifika, wakati ukiwadia, Bwana atakuinua. Nataka nimalizie kwa kukuambia kwamba palipo na changamoto ndipo palipo na mafanikio. Hakuna mafanikio kama hakuna changamoto. Ukiona changamoto inainuka juu yako, ujue hapo ndipo kuna mafanikio. Pambana mwana wa Mungu mpaka tone lako la damu la mwisho. Usiachie wala usikate tamaa. Wakiinuka wakikukatisha tamaa, wakakucheka unachokifanya, endelea kupambana. Ikiwa ni mfanyabiashara mdogo mdogo, usiache unachokifanya. Kumbuka, aliyeinuliwa juu alianza chini kama wewe. Aliyeanza juu unayemuona alianza chini kama wewe. Unayemuona mfanyabiashara mkubwa alianza biashara ndogo ndogo kama wewe. Mungu akaona bidii ya huyo mtu akamuinua akamtajirisha. Simama na hicho unachokifanya, usiache kukifanya unachokifanya. Bwana atakuinua. Hata kama kwenye ofisi yako unakutana na vita kubwa, endelea kusimama na Mungu. Mungu atakupandisha, Mungu atakuinua. Mwana wa Mungu, ili uweze kufikia tarajio la moyo wako ambao ulilolikusudia. Jambo la kwanza, usiogope habari mbaya unayokutana nayo. Jambo la pili, tafuta watu sahihi wa kuambatana nao. Jambo la tatu, usiruhusu mazingira magumu ya kutoe kwenye imani yako. Simama mahali ulipo. Jesus. Oh, asante Yesu, kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Mungu, ninalitukuza jina lako. Wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Funika tu macho yako mahali ulipo. Mimi sijui unapitia jambo gani, sijui ni wapi ambapo unapitia, mimi sijui ni wapi ambapo unakutana napo, lakini Roho asema usikate tamaa. Yale matarajio ya moyo wako uliyokusudia, Bwana amepanga kuyatimiza katika mchana wa siku ya leo. Japokuwa muda umeenda sana, natamani ukatamke maneno machache tu, ukamwambie Bwana, ninaomba unisaidie kuyafikia yale matarajio ya moyo wangu. Yamkini ni mgonjwa, unatamani kuwa mzima, mwambie Bwana, ninatamani kuwa mzima.